Iko Nini. So one of the stories making headlines hapa Kenya jana ilikuwa ni story na vile KRA ime launch investigations into Morara Kebaso na basically wanamdai 27 million. So kama haukusikia hii story, wacha tucheki vile ilikuwa reported in the news.
The 29-year-old activist and businessman is on the spot over tax evasion allegations. A notice of tax investigations written to Morara Kebaso by the Kenya Revenue Authority and seen by NTV reveals that the 2027 presidential aspirant allegedly made a total of 186,354,027 shillings between 2022 and 2024, which he did not declare by filing nil tax returns.
Yes, so umesikia hiyo story. So ilikuwa basically Morara alitengeneza ilikuwa ni 186 million alafu akaamua kufile nil return. So nikaamua Iko Nini, wacha nibaki nimedungia Morara alafu nicheki kile atasema. So hivi ndio hiyo conversation ilienda. Morara ni aje?
Poa sana.
So ni Mwafreeka Iko Nini Podcast eh?
All right.
So nilikuwa na watch news nikacheki story yako ya tax and buda jo, hiyo si ni pesa mingi.
Hiyo ni yenye wanasema sikulipia.
Oh, okay. So kampuni zilitengeneza 186 million in the past 3 years ama 2 years.
Well, I cannot say yes or no.
Yes.
As you are aware, I do a lot of business.
Okay.
One of the business that I do is furniture through Morara Home Furniture.
Okay.
I also do property business through Morara Properties Limited, where we basically convert shipping containers into houses and shops.
Okay. Yes.
Then I also have a security company called Backten Security Limited and a fashion company called Luku Fashion.
Okay. Yeah.
So what KRA is saying is that I did not declare 186 million
Okay.
as revenue, and therefore I should have paid VAT on it.
Yes.
But also what I'm telling them is that VAT can be discounted from expenses.
Oh, okay. So hii story yote hiyo 27 million is just based on VAT.
Actually, you know what they are talking about is VAT for about 26 million and income tax for 1 million.
Okay.
So this VAT, which is the 99% of the amount yenye wanataka, which is the 26 million. As you are aware, VAT is usually deducted from expenses.
Okay.
So for example, nikinunua materials, tuseme ninunue fabric kama leather ya kutengeneza sofa set, and I'm charged VAT, I'm supposed to discount it from the total.
Okay.
And that is what I did. But me, I'm willing to sit down with them. We do calculations with my lawyers and accountants. Siwezi kataa kulipa. Whatever they say I owe them, as long as you're able to sit down and calculate and agree that that is indeed what I owe them or what I should pay, si tutaelewana venye nitalipa. But I don't understand why I'm being prosecuted in the media, because I was just seated with my children, then suddenly somebody tells me that I'm on TV for tax.
Aya, haukuwa unajua si kitu ati yeah.
I was completely unaware.
So wewe pia ulisikia tu kwa media.
Yeah, that's when I became frantic, try to call the people that I know in the media to try give my side of the story, my tax compliance certificates, but I was too late.
So
It's not proper to be investigated in the media. If I'm being investigated, let me be investigated. I'm not running away.
okay, but according to hao walisema ni story na umekuwa ukifile zero returns.
No, they listed companies that I don't even do business with. Of course, those companies, since they don't do business, they are going to file zero returns.
Yes.
For example, they brought up a company called iGrow Digital Enterprise. That's a youth group yenye tuliregister tukiwa kampo na mabeshte, tulikuwa tunataka kuanza biz ya kubreed dogs. But it never took off because tulikuwa tuna expect capital from the Youth Enterprise Fund ya gava, hatukupewa.
There are other companies there that I don't use that are not even functional. So obviously they are going to file nil returns or no return because they are not doing business.
Oh, okay. Okay. But sasa si nini?
So if these are things, if they had called me, mi ningeenda niwaelezee, but sasa mi ninaitwa kama tayari nishaharibiwa jina kwa media kwamba ma tax defaulter.
Yeah, 'cause unajua ndio kitu issue tumekuwa nayo na politicians, 'cause hata si ulizaga zile kuku za Sugoi, are there any tax returns to back them up? Nacheki. So lazima sasa watu pia wakuangalia ulize the same thing. So ushapata letter from KRA or anything ama ni hii media tu?
I got a letter from KRA by email.
When?
That letter I got it yesterday.
Okay.
That's when I saw it. But you see, this letter is written private and confidential.
Yes.
So kama barua nimeandikiwa kwa email na inasema private and confidential, inafanya nini kwa media? Because mambo ya tax ni story na finances zangu. Hiyo ni kitu tungesort mimi na wao kama wananidai. But kuni prosecute kwa media inaonyesha kwamba wako na another motive
Yeah. Yeah, 'cause
other than kunidai do, because wangekuwa wananidai do alafu nimekataa kulipa, unaona wana list mpaka gari zangu hapo, wana list matuktuk, wana list motorcycles. Hiyo ni totally malicious for sure.
Okay. And then the other issue imekuwa gani? Kenya susemaga our politicians are very desensitized because wanaishi soft life.
Yeah.
So wewe since una come to a soft life, Wakenya wakitaka kukuelect hautakuwa the same, hautakuwa ukituambia hatujaitumia airport, kwa nini tunateta juu ya airport?
No, unajua mi ni mtu nimetoka down. Watu wengine na hata kama nimetoka chini, we mwenyewe si tangu to meet na wewe hujai fikiria naweza kuwa na 186 million, si ndio?
Yes.
Juu sionyeshi. Unajua there are people who've come from nothing to the extent that they really respect hard work, and that person is me. I respect hard work a lot, and for that reason, ukisikia when I'm usually talking in the media, in different podcasts or even on radio, huwa najaribu kutetea sana youth, haswa issue ya kutokuwa employed na issue ya kukosa capital. Juu youth man sahii akitaka kuanzisha biz hawezi, juu capital anahitaji logbook ama title ndio aweze kuborrow do kwa bank na job hawana.
Yeah, okay.
That's why hata the other day nilikuwa nasema stop abducting these people ati kwa sababu wana question gava. Hawa si hawana kazi ya kufanya, give them work, wakuwe busy.
Yes, wakikuwa busy wata.
Unajua ma youth man siku hizi hata wanahepa, they are not even marrying, hawaoi wanahepa na wasichana wenyewe juu dowry imekuwa expect, standards zimepanda.
Yeah.
So mi hata kama nitaelectiwa, Wakenya wajasema wanataka president maskini, wamesema wanataka president mwenye ako na integrity.
Yes. Yes.
So mi niko na hiyo integrity and that is why I'm putting myself out there like an open book.
Yes.
Singependa taxes zangu zidiscussiwe kwa media, but now that they've brought it up, it's okay. Basi pia siku nitawalipa wanipublicize hivyo.
Okay. Hiyo ni poa. So, una feel kuna any like political witch hunt ama tu ni KRA tu wame maybe
Of course kuna political witch hunt, kuna political witch hunt kabisa, kwa sababu mimi tangu nianze biz, unajua mi nilianza kuhustle nikiwa na miaka 16.
Yes.
Kampuni yangu ya kwanza nilianzisha nikiwa 19 years.
So at least hapo mna share something common na Sudi, eh?
Yeah, kina Sudi ni watu wali work hard, waka make it kidogo, then when they got power they decided to be greedy. So nime work from down na hii story ya hii kitu kuletwa kwa media, hiyo ndo inanifanya naona kuna witch hunt kabisa. Na kitu ingine, hao watu wamekuwa wakisema mimi na comply, niko fiti, nina comply, naenda KRA wanasema uko fiti, umecomply. Mi hata nilikuwa na hope ati this year nitapewa award ya youngest highest taxpayer of the year, kumbe wapi.
Yes. Okay. Kwani, yeah,
Lakini what I can tell you is this, eh?
yes.
Mi ni youth man, nimejitolea na siwezi hepa. I'm in this country to stay. Kitu watadu wanipe tu hesabu fiti, tukae chini, waniambie ni hii do, tucalculate na accountants, useme yenyewe hapa mnasema ukweli, basi tuelewane hiyo do, tulipane, Na hiyo siku yenye tunalipana pia waambie Wakenya kwamba kijana amelipa. Because what they are trying to do is they are trying to take away my voice. Juu nimekuwa nikitour government projects.
Yes.
So what they are trying to do is they are trying to tell the public that this person has no right to audit these government projects because he himself has not paid taxes, and that is why we don't have money to complete those projects.
Okay. Yeah, so Buda, vile nimesema nilicheki story kwa news alafu nikasema before like I react to it, wacha nikudungie nijue kama kwa kweli haujalipa tax, ilikuwa hiyo 186 and yeah, so Buda, shukran jo.
Kila Mkenya ajue kutoka leo, hata kama wewe si Morara Kebaso, you are paying tax. Ukinunua fegi umelipa tax, ukinunua 1 kg ya sugar umelipa tax, ukipanda mat ulipe hiyo fare ya so ushalipa tax hapo, 30 bob ni tax hapo. Ukinunua token ya 50 bob, 20 bob ni tax. So hata except ile tax yenye una pay directly to KRA, pia kuna hii tax tunalipa tukibuy vitu. So kila Mkenya analipa tax and every single Kenyan should be concerned. But thank you, by the way, for giving me an opportunity to talk about it.
No? Okay. Poa poa.
Juu ni kitu ilikuwa imeniumiza sana roho, but the more I talk about it, the more I start feeling more confident.
Yes. But sawa sawa, pia shukran kwa kuchukua simu.
Thank you so much.
Wazi jo, iko nini.
God bless. Iko Nini.
Yeah, so hiyo ndio conversation ili have na Morara and so umesikia from the horse's mouth, but kitu moja ile nimejua ni watu wako na kakitu hapa nje 186 million. Hizo I think ni King Kaka na Khaligraph waliziitaga shida za kidosi. Hizi ndio shida tunatafuta hapa duniani. Unajua kudungiwa kwamba like buda jo, eh? Najua ile ndio ulitengeneza. But still tukibonga juu story inanikumbusha kitu moja. Kuna one of the things that Ruto said, alisemaga that haezi tumia nini ku settle political scores, but what it looks like these were political scores being settled, because inasemekanaga like you don't want KRA to audit you, because akikuaudit there is always that kuna tax fulani ile bado haujailipaga. So it's interesting to see that the one guy who said he'd never use his position to settle political scores, that is actually doing that. And the guy, of course, nabonga juu yake ni William Samoei Ruto. But of course kila mtu lazima alipe ushuru. So hii story Morara amesema hajakataa kulipa. So hizi ndio shida mi nataka. Iko Nini.